Bibi Zuu, naomba hii miyeyuko kwa Kendi isiishe, tunataka kimrambe mpaka akadundie pua kwenye miba na hiko kipini puani kinyofoke damu zimtoke. Ikiwezekana Bibi Zuu, anza kumkimbiza Kendi kwenye road, yani barabarani mpaka kiumane, ulimi uwe mrefu uguse vumbi kama wale watu wa Kongo, yani awe TTT. Anyway, leo nitakunoa ubongo kwa kiasi ambacho hujawahi dhania. Kwanza tuanzie hapa. Mungu ni mwema sana. Unakumbuka kwenye analytical review iliyopita nilikujuza hivi, Kendi ana sehemu tatu za kukimbilia na kote atakosa msaada. Moja, nilisema atakimbilia kwa Zuu, lakini huku hajapata msaada na wala hajaenda. Then sehemu ya pili nikakwambia atakimbilia kwa dada yake wa mchongo, hata hapo pia msaada hajaupata. Na mwisho nikasema atakimbilia kwa mganga kuondoa dongoso. And katika maeneo hayo matatu Kendi amefanikiwa kukimbilia maeneo mawili, yani kwa mganga, then akamalizia kwa dada yake wa mchongo. Huku bana Kai kaambiwa kama hataki kutoa tamko la kuuza nyumba ile, basi ampe talaka mkewe Kendi. Kwa kifupi, Kai kumpa talaka Kendi kwa situation alionayo ni ngumu sana. Labda angekuwa hajapigwa kimbora, lazima pangetokea mabishano makali. Lakini kwa namna ambavyo amefanywa kuwa zuzu wa Kendi, hakuna budi, lazima Kai atakubali wauze ile nyumba. Labda itokee namna ya Kai kukataa hilo jambo, lakini haiwezekani, tayari hana nguvu kwa Kendi. Kwanza nafikiri mpaka wameamua kufanya maamuzi hayo, nyuma ya mjadala kulikuwa na mambo fulani. Lazima dada Kendi wa mchongo na mpenzi wake pamoja na Kendi walikaa na kupeana update juu ya mpango wao wa kukopa bank na kuwekeza nyumba bondi. And Kendi akawapa mrejesho kuwa mume wake Kai alichukua maamuzi ya kwenda kwa rafiki yake kuomba ushauri. So Kendi atakuwa aliwaeleza situation ya kuwa nilipokuwa na Kai nyumbani nilimuona mwenye mashaka juu ya kuwekeza nyumba kama bondi ya mkopo, na najua rafiki yake atamshauri asiweke bondi nyumba, atumie pesa alizonazo ili kunipa nifanye biashara, kwa sababu kwa mujibu wa Kendi alitaka kufungua supermarket. Hivyo mpango ambao waliamua kuupanga ndio huu wa kumtaka Kai akubali wauze nyumba ile kutokana na mauzauza ya Bibi Zuu kumyeyukia Kendi kila endapo, na ndiyo maana kabla ya Kai hajafika hapa nyumbani tuliona wakipanga njia za kujifanya Kendi ana pressure ya matukio ambayo yamemtokea pale nyumbani. Japo mpaka sasa hatujui Kai mwafaka wa yeye na rafiki yake Tasha ulikuwa ni nini, ila najiuliza swali, ina maana kipindi Kai amempigia simu Kendi pale getini na kuona anaongea kawaida hakustuka? Nasema hivyo kwa sababu mara ya mwisho Kendi alionekana kutweta sana punde alipofika kwa dada yake wa mchongo baada ya kutokezewa na Bibi Zuu kule kwa mganga. Hivyo nilitegemea Kai alipompigia simu Kendi kuwa mbona geti limefungwa, ina maana kwamba wewe haupo ndani na upo wapi? Kendi alimjibu kawaida sana kiasi ambacho ilionekana hana tatizo hivi, ila alimjuza tu kuwa Kai, mimi hapo sirudi, nipo huku kwa dada, so uje mara moja, nina shida. Hivyo kwa mantiki hiyo, kama Kai angeligundua hilo, lazima angewachana hawa nduguze kuwa nyie mnanifanya mimi zezeta eh? Ila kwa kuwa bado yupo dongosoni, huenda nyumba ikauzwa ama isiuzwe, kwa sababu mpaka sasa kuna kiza juu ya mwisho wa mazungumzo ya Kai pamoja na Tasha. Tukiyajua hayo, tutapata siri ya mambo mengi sana. Huenda alishauriwa akaelezwa kuwa anafanyiwa mchezo, ni kweli tuliona, na hapo alipo anajua kwamba mchezo unafanyika, hivyo ni yeye kutufanya sisi tuamini kwamba anafahamu mchezo ambao anachezewa juu ya maamuzi ambayo atayatoa hapo ili kuwanasa wabaya wake. Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Unakumbuka nilikwambia kuwa dongoso ambalo Kai alidungwa ni sawa na lile ambalo Zuu alipewa, si ndio? Ila tofauti yake ni kwamba Zuu alinuiwa awe kichaa na Kai awe zuzu wa Kendi. Sasa ili kuthibitisha hilo, Bibi Zuu amemwambia baba Kai kuwa kama hatamshughulikia Kai apone, basi Zuu hatapona, kwa sababu kimbora ambacho walidungwa ni kimoja. Hivyo analytical review ile ambayo nilikujuza hapo awali ilikuwa na jicho la tatu hafla mbali sana, na leo yote yametokea. Sasa ili Zuu apone, lazima Kai apone, si ndio eh? Mtihani unakuja kwa upande wa baba Kai, watafanya nini ili kumkomboa Kai? Actually Baba Kai lazima atarudi nyumbani, kisha atafanya mazungumzo na Kilamba pamoja na mkewe Kilamba na uwepo wa Sania kama atakuwepo, ili kushauriana wafanyeje. Huenda wakajuzana waende kwa mganga. Kimbembe ule kinakuja pale ambapo mganga kaonywa na Bibi Zuu kuwa hili game niachie mimi, nataka Kendi adundie pua. Hivyo nina hakika uwezo wa mganga kutoa msaada kwa Baba Kai utakuwa ni mdogo kama wataenda kwa mganga huyo ambaye walienda kumroga hapo awali wakina Sania na mwenzake Kendi. La sivyo, kama mganga ataamua kuwasaidia wakina Baba Kai pamoja na Kilamba kuweza kumkomboa Kai, lazima mganga awe tayari kuingia matatizoni na baadaye kimrambe mpaka akufe, kwa sababu atakuwa amekiuka maagizo ambayo amepewa na Bibi Zuu. Hivyo wanaweza pewa nafasi ya kwenda kwa mganga mwingine, ama wanaweza wasije kabisa kwa mganga na wakatumia njia nyingine ya kumtibu Kai, mfano kwenda kwa mchungaji ama sheikh na kuomba sala ama swala ya kumsalia Kai kutoka katika kifungo ambacho anacho, hatimaye akawa salama pamoja na Zuu. Otherwise wakamtafuta mganga mwingine tofauti na yule ambaye Sania pamoja na Kendi walimface. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana. Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo itakuwa ni ngumu kidogo, ama utapata uelewa kidogo kuhusu kile ambacho kinajadiliwa ama kinazungumzwa hapa Kibox Media. Na kama wewe ni mgeni na Kibox Media, lakini pia ni mgeni na House Girl series, hapo lazima ubaki umekodoa vimacho tu, but ukifuata maelekezo ambayo nakupa, hakika huwezi kujutia kuwa karibu na Kibox Media. Or not, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo kwa weredi mkubwa mpaka ufurahie mwenyewe. Sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Kendi kina mramba na natamani Bibi Zuu atokezee kule kule kwa dada wa mchongo ili Kendi kimrambe zaidi tena, yani iwe ni mchaka mchaka chinja alimsalima Hadija mpaka miguu yote Makenya. Muda huo nimeumia sana baada ya Kai kumkana baba yake kwa mara nyingine tena, kitendo ambacho kilitaka kurudisha ugonjwa wa mzee wetu, ila akajikaza tu na kuwa sawa. Muda huo nikapatwa na huzuni sana baada ya baba Kai kusema hayupo tayari kumsaidia Kai kwa kuwa sio mwanae, amemkana, ila Bibi Zuu akampa maneno ya hekima na faraja kuwa huwezi kumkataa ama kumkana mwanao, hapo lazima umsaidie, maana bila kupona kwake basi Zuu hawezi kupona. Sasa kwa kuwa baba Kai amejuzwa kuwa msababishi wa hayo yote ni Kendi, je, Kendi kinaenda kumkuta kitu gani? Nina hakika baba Kai na yeye ataanza kuyeyuka ili Kendi kimrambe vizuri na patakuwa patamu hapo. So far sijapenda ushauri mbovu wa dada yake na Kendi wa mchongo na mpenzi wake. Ngoja Bibi Zuu awatokee, sijui kama watakaa hapo nyumbani, hapata kalika. Finally, hebu nichombeze kwenye box la comments hapo chini ukinijuza mawazo yako. Unadhani Kai atapata wapi msaada? Ingawa mganga kaonywa atulie tuli ili vita ile ichezwe na Bibi Zuu. Sindimba lipo kwa Bibi Zuu, yeye ndiye atakaye limaliza. Labda kama baba Kai ataomba ushauri kwa Bibi Zuu nini anapaswa afanye ili Kai apone. Hiyo ndiyo njia yangu ya makisio ya mwisho kuwa inaweza kumsaidia baba Kai akaweza kupata msaada wa kumkomboa Kai. Je, wewe unadhani ipi njia itakuwa sahihi ya kumkomboa Kai katika hizo ambazo nimekwambia, ama unayo ya kwako? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.